Mmepoteza mchezo wa dabi ni kitu gani?
Hatujakwambia tuna furaha, hatujakwambia kama tuna furaha. Hakuna mtu aliyofurahi, hakuna mtu aliyofurahi, hakuna mtu aliyofurahi kupoteza mara tano mfululizo. Ila ukweli uliokuwepo, viongozi wana kitu cha kujifunza. Haya mashabiki, viongozi mna kitu cha kujifunza. Haya mashabiki wa Simba, Simba zinatumiza.
Nakumbuka alituambia anatengeneza timu na watuambie lini imekamilika.
Mimi kama nalia, sikiliza, uongozi narudia, msituone sisi hapa tunawapinga. Tumeumia mashabiki kufungwa na Yanga mara tano mfululizo.
Maumivu makali tunayapata.
Sisi tumekuja kuumia, tumefungwa na Yanga mara tano mfululizo.
Mandala, umesema kwamba Yanga ni timu ndogo ndio maana haijafanya maandalizi.
Kuna mtu anaweza kuongea timu ndogo, lakini pia ni dabi. Dabi lazima uiheshimu, na dabi ina maandalizi nje na ndani.
Dabi haina udogo.
Sisi tumejiandaa ndani, nje hatujajiandaa. Hizi mechi watu wanaroga.
Vibaya mno.
Yanga wameroga mechi, sisi hatujaroga.
Mandala unasema
Hizi mechi watu wanaroga. Sisi tumekuja kizembe, tumefungwa na Yanga kwa uzembe wetu wenyewe.
Kwa hiyo naamini kwamba mpira ni uchawi.
Sisi tumekuja kizembe, tulikuwa tuna uwezo kuigomea mechi. Nauliza swali. No, no, no.
Mnajuta kuileta timu?
Ndio ligi ilishaisha.
Yanga raundi ya kwanza, kuna msimu Yanga amegoma mechi, hajagoma.
Waligoma.
Aliamrisha mechi ichezwe nani? Kwa nini tushindwe kuigomea hii mechi? Kwa nini tushindwe kuigomea hii mechi?
Watu wanagoma?
Wana Simba wote, hakuna mwana Simba anataka hii mechi leo ichezwe.
Sasa
Kama mjui, hakuna mwana Simba wowote anayotaka hii mechi leo
hata huyu
Tarehe 15 mechi kwa nini watuambie?
ichezwe. Narudia, kama hajui viongozi, hakuna mwana Simba aliyobariki hii mechi ichezwe leo.
Mechi ya kiongozi
Kiongozi Mangungu, kiongozi no.
ndio mechi yake.
Mangungu ni kiongozi bora, ni kiongozi mzuri, ni binadamu anakosea pia, lakini ana kitu cha kujifunza. Mechi za dabi kujiweka, tu ujiandae, dabi tu ujiandae.
Ni kiwango cha refa mmekionaje? Kiwango cha refari.
Refa mbovu, refa kaitwa na Yanga. Refa kaitwa na Yanga.
Mandala, ulisema refari
Amemeta kwao sasa, sio kwetu. Refa amemeta kwa uoni matukio.
Unasema umeomba ombi lako limesikika.
Refa ameandaliwa.
Refa kaletwa. Refa kaletwa. Kwa wao.
Kitu gani kinafanya useme kwamba refa ameletwa?
Wao tunamuona mwenyewe refa maamuzi anayofanya uwanjani. Wache Yanga mabingwa. Wachukue bingwa mpaka tosheke wao. Hakuna mtu aliyofurahi. Hakuna mtu aliyofurahi. Hakuna mtu aliyofurahi kupoteza mara tano mfululizo. Ila ukweli uliokuwepo, viongozi wana kitu cha kujifunza. Haya mashabiki, viongozi mna kitu cha kujifunza. Haya mashabiki wa Simba, Simba zinatumiza.
Nakumbuka alituambia anatengeneza timu na watuambie lini imekamilika.
Mimi kama nalia, sikiliza, uongozi narudia, msituone sisi hapa tunawapinga. Tumeumia mashabiki kufungwa na Yanga mara tano mfululizo.
Maumivu makali tunayapata.
Sisi tumekuja kuumia, tumefungwa na Yanga mara tano mfululizo.
Mandala, umesema kwamba Yanga ni timu ndogo ndio maana haijafanya maandalizi.
Kuna mtu anaweza kuongea timu ndogo, lakini pia ni dabi. Dabi lazima uiheshimu, na dabi ina maandalizi nje na ndani.
Dabi haina udogo.
Sisi tumejiandaa ndani, nje hatujajiandaa. Hizi mechi watu wanaroga.
Vibaya mno.
Yanga wameroga mechi, sisi hatujaroga.
Mandala unasema
Hizi mechi watu wanaroga. Sisi tumekuja kizembe, tumefungwa na Yanga kwa uzembe wetu wenyewe.
Kwa hiyo naamini kwamba mpira ni uchawi.
Sisi tumekuja kizembe, tulikuwa tuna uwezo kuigomea mechi. Nauliza swali. No, no, no.
Mnajuta kuileta timu?
Ndio ligi ilishaisha.
Yanga raundi ya kwanza, kuna msimu Yanga amegoma mechi, hajagoma.
Waligoma.
Aliamrisha mechi ichezwe nani? Kwa nini tushindwe kuigomea hii mechi? Kwa nini tushindwe kuigomea hii mechi?
Watu wanagoma?
Wana Simba wote, hakuna mwana Simba anataka hii mechi leo ichezwe. Kama mjui, hakuna mwana Simba wowote anayotaka hii mechi leo ichezwe.
Tarehe 15 mechi kwa nini watuambie?
Narudia, kama hajui viongozi, hakuna mwana Simba aliyobariki hii mechi ichezwe leo.
Mechi ya kiongozi
Kiongozi Mangungu, kiongozi no.
ndio mechi yake.
Mangungu ni kiongozi bora, ni kiongozi mzuri, ni binadamu anakosea pia, lakini ana kitu cha kujifunza. Mechi za dabi kujiweka, tu ujiandae, dabi tu ujiandae.
Ni kiwango cha refa mmekionaje? Kiwango cha refari.
Refa mbovu, refa kaitwa na Yanga. Refa kaitwa na Yanga.
Mandala, ulisema refari
Amemeta kwao sasa, sio kwetu. Refa amemeta kwa uoni matukio.
Unasema umeomba ombi lako limesikika.
Refa ameandaliwa.
Refa kaletwa. Refa kaletwa. Wakwao wao.
Kitu gani kinafanya useme kwamba refa ameletwa?
Wao tunamuona mwenyewe refa maamuzi anayofanya uwanjani. Wache Yanga mabingwa. Wachukue bingwa mpaka tosheke wao. Hakuna mtu aliyofurahi. Hakuna mtu aliyofurahi. Hakuna mtu aliyofurahi.
Ila Mangungu hatutaki.
Ila ukweli uliokuwepo, viongozi wana kitu cha kujifunza. Hawa mashabiki, viongozi mna kitu cha kujifunza, hawa mashabiki wa Simba.
Nakumbuka alituambia anatengeneza timu na watuambie lini imekamilika.
Simba zinatumiza. Mimi kama nalia, sikiliza, uongozi narudia. Msituone sisi hapa tunawapinga. Tumeumia mashabiki kufungwa na Yanga mara tano mfululizo.
Maumivu makali tunayapata.
Sisi tumekuja kuumia, tumefungwa na Yanga mara tano mfululizo.
Mandala, umesema kwamba Yanga ni timu ndogo ndio maana haijafanya maandalizi.
Kuna mtu anaweza kuongea timu ndogo, lakini pia ni dabi. Dabi lazima uiheshimu, na dabi ina maandalizi nje na ndani.
Dabi haina udogo.
Sisi tumejiandaa ndani, nje hatujajiandaa. Hizi mechi watu wanaloga.
Vibaya mno.
Yanga wameroga mechi, sisi hatujaroga.
Mandala unasema
Hizi mechi watu wanaloga. Sisi tumekuja kizembe, tumefungwa na Yanga kwa uzembe wetu wenyewe.
Kwa hiyo naamini kwamba mpira ni uchawi.
Sisi tumekuja kizembe, tulikuwa tuna uwezo kuigomea mechi. Nauliza swali. No, no, no.
Mnajuta kuileta timu?
Ndio ligi ilishaisha.
Yanga raundi ya kwanza, kuna msimu Yanga amegoma mechi, hajagoma.
Waligoma.
Aliamrisha mechi ichezwe nani? Kwa nini tushindwe kuigomea hii mechi? Kwa nini tushindwe kuigomea hii mechi?
Watu wanagoma?
Wana Simba wote, hakuna mwana Simba anataka hii mechi leo ichezwe. Kama mjui, hakuna mwana Simba wowote anayotaka hii mechi leo ichezwe. Narudia, kama hajui viongozi, hakuna mwana Simba aliyobariki hii mechi ichezwe leo.
Mechi ya kiongozi
Kiongozi Mangungu, kiongozi no.
ndio mechi yake.
Mangungu ni kiongozi bora, ni kiongozi mzuri, ni binadamu anakosea pia, lakini ana kitu cha kujifunza. Mechi za dabi kujiweka, tu ujiandae. Dabi tu ujiandae.
Ni kiwango cha refa mmekionaje? Kiwango cha refari.
Refa mbovu, refa kaitwa na Yanga. Refa kaitwa na Yanga.
Mandala, ulisema refari
Hawachezi leo wamekuja.
Amemeta kwao sasa, sio kwetu. Refa amemeta kwao, uone matukio.
Unasema umeomba ombi lako limesikika.
Refa ameandaliwa.
Refa kaletwa. Refa kaletwa. Wakwao wao.
Kitu gani kinafanya useme kwamba refa ameletwa?
Wao tunamuona mwenyewe refa maamuzi anayofanya uwanjani. Wache Yanga mabingwa. Wachukue bingwa mpaka tosheke wao. Hakuna mtu aliyofurahi. Hakuna mtu aliyofurahi. Hakuna mtu aliyofurahi.
Ila Mangungu hatutaki.
Ila ukweli uliokuwepo, viongozi wana kitu cha kujifunza. Hawa mashabiki, viongozi mna kitu cha kujifunza, hawa mashabiki wa Simba.
Nakumbuka alituambia anatengeneza timu na watuambie lini imekamilika.
Simba zinatumiza. Mimi kama nalia, sikiliza, uongozi narudia. Msituone sisi hapa tunawapinga. Tumeumia mashabiki kufungwa na Yanga mara tano mfululizo.
Maumivu makali tunayapata.
Sisi tumekuja kuumia, tumefungwa na Yanga mara tano mfululizo.
Mandala, umesema kwamba Yanga ni timu ndogo ndio maana haijafanya maandalizi.
Kuna mtu anaweza kuongea timu ndogo, lakini pia ni dabi. Dabi lazima uiheshimu, na dabi ina maandalizi nje na ndani.
Dabi haina udogo.
Sisi tumejiandaa ndani, nje hatujajiandaa. Hizi mechi watu wanaloga.
Vibaya mno.
Yanga wameroga mechi, sisi hatujaroga.
Mandala unasema
Hizi mechi watu wanaloga. Sisi tumekuja kizembe, tumefungwa na Yanga kwa uzembe wetu wenyewe.
Kwa hiyo naamini kwamba mpira ni uchawi.
Sisi tumekuja kizembe, tulikuwa tuna uwezo kuigomea mechi. Nauliza swali. No, no, no.
Mnajuta kuileta timu?
Ndio ligi ilishaisha.
Yanga raundi ya kwanza, kuna msimu Yanga amegoma mechi, hajagoma.
Waligoma.
Aliamrisha mechi ichezwe nani? Kwa nini tushindwe kuigomea hii mechi? Kwa nini tushindwe kuigomea hii mechi?
Watu wanagoma?
Wana Simba wote, hakuna mwana Simba anataka hii mechi leo ichezwe. Kama mjui, hakuna mwana Simba wowote anayotaka hii mechi leo ichezwe. Narudia, kama hajui viongozi, hakuna mwana Simba aliyobariki hii mechi ichezwe leo.
Mechi ya kiongozi
Kiongozi Mangungu, kiongozi no. Mangungu ni kiongozi bora, ni kiongozi mzuri, ni binadamu anakosea pia, lakini ana kitu cha kujifunza. Mechi za dabi kujiweka, tu ujiandae. Dabi tu ujiandae.
Ni kiwango cha refa mmekionaje? Kiwango cha refari.
Refa mbovu, refa kaitwa na Yanga. Refa kaitwa na Yanga.
Mandala, ulisema
Refa amemeta kwa uoni matukio.
Unasema umeomba ombi lako limesikika.
Refa ameandaliwa.
Refa kaletwa. Refa kaletwa.
Ameandaliwa.
Kwa wao.
Kitu gani kinafanya useme kwamba refa ameletwa?
Wao tunamuona mwenyewe refa maamuzi anayofanya uwanjani. Waache Yanga mabingwa. Waachie bingwa mpaka tosheke wao.